Hey, vijana wenye mnataka kuendesha trela, uendeshaji wa trela pia kuna masaibu yake. Masaibu yake ya kwanza, kuna gari ambayo madhumuni ya kutengeneza hiyo gari ilikuanga ni ya timbo, ni ya tipa ya kubeba vitu kwa timbo tu. Sasa ikifika hapa kwetu tunadunga trela, inakuwa ni ya kwenda masafa marefu. Sasa hiyo gari unakuja kupata umeandikiwa kabisa usiendeshe zaidi ya miaka 2. Ukiendesha hiyo gari sana, ndugu yangu, wengi wetu wametolewa mikundu na hiyo gari. Kwa sababu unatolewa mkundu kivipi? Hiyo kiti wakati ile inakuswing hivi, kiti inakuswing hivi, inakubembeleza mpaka baadaye. Unajua katika ile utumbo yako ndani kuna misuli ya kuzuia matumbo mkundu. Sasa sikilegea, mkundu inatoka nje, utapelekwa kuregeshwa, na ikitolewa mara ya pili pengine upelekwe Ulaya. Sasa ndio hivyo, masaibu ya hiyo kazi ndio hiyo. Pia si mzuri iendeshe trela kwa muda mrefu. Kuna zingine trela inakupigisha mabamu sana, yani inaku nini shocks zake zinakuinua inua mpaka pia unaweza kupata problem ya figo. Sasa ndio usikalie hiyo gari sana muda mrefu bila kupumzika, bila kurelax. Inatakana wewe ukienda mahali kidogo pumzisha mwili. Wakati ingine mkondo ingine peana mwenzako pia haende akapate shida mbele mbele. Ukisema wewe ndio unang'ang'ana peke yako, utatolewa mkundu sasa hivi na hiyo gari. Na muhindi ama tajiri anataka pesa, yeye hajali kama utatolewa mkundu ama nini. Sasa ndio hivyo, ndio sio mzuri sana kuendesha hiyo gari muda mrefu bila kupumzika, bila kupumzisha mwili yako. Okay, hiyo ndio masaibu ya kuendesha hizo magari. Mimi nikisema kutolewa mkundu, yaani ile utumbo yako inatoka, yaani ukienda chooni na unatoa mkundu pamoja na matumbo yote nje. Sasa ndio hivyo inaregeshwa ndani kwenda kushonwa, kwa sababu hiyo inakuwa ni kama ugonjwa. Inakupatia hiyo shida kama hiyo. Ndio sasa ukuwe careful na hiyo kazi mpaka uchungane kupumzisha mwili. Usiseme ati wewe ndio uko na shida ya kung'ang'ana sana na hiyo mashine. Hiyo mashine iko na madhara zake pia, sio tu ati ni raha tupu, pia iko na madhara. Leo ni hayo.